Kunako viwanja vya hapa Temeke Tandika Mabatini headquarter hapa ofisi za TEFA, ndipo na katibu wa chama cha wanawake upande wa TEFA hapa ni katibu wetu. Kwa hiyo tunahitaji kujua baadhi ya mambo kutoka kwa wanawake, kwa sababu na wao katika msimu huu kuna grupu limepangiwa upande wa Temeke na yeye ndo atakuwa mkuu wa kituo, ni katibu na ni mkuu wa kituo. Kwa hiyo tunahitaji kujua baadhi ya mambo aweze kutuelekeza ili tuweze kujua kwamba mashindano yanaanza lini na mlolongo wake upo vipi, kuna makundi yake yapo yamekaa vipi na wilaya nyingine nao wapo vipi, ili tuweze kujua na tuweze kupata burudani ya soka la wanawake pia, kwa sababu ni burudani iliyokuwa iliyoje yani.
Kwa majina naitwa Gaspar Zakaria, katibu wa soka la wanawake wilaya ya Temeke na mjumbe wa kamati ya utendaji wa soka la wanawake mkoa wa Dar es Salaam. Hii inazungumzia kwa sasa hivi hapa ni kama ni msimamizi wa kituo hiki cha Temeke, ambapo katika ligi yetu ya soka la wanawake mkoa wa Dar es Salaam tuna vituo vitatu. Kituo kimoja kiko katika wilaya yetu ya Temeke na vituo viwili viko katika wilaya ya Ubungo. Na jumla ya timu zitakazoshiriki katika ligi ya soka la wanawake mkoa wa Dar es Salaam ziko 13. Yale makundi mawili, kila kundi litakuwa na timu nne nne, lakini kundi la hapa Temeke kuna timu tano ambazo nazo itakuwa ni Kinondoni 11, Evergreen, Rangi Tatu, Mbagala United na 11 Star. Hizi zimetoka wilaya mbalimbali, Ilala na zingine zimetoka Kinondoni. Hivyo basi haya mashindano tunatarajia kuanza tarehe 7 siku ya Jumamosi, tarehe 7 na tarehe 8. Mashindano haya yatakuwa yanachezwa siku ya Jumamosi na Jumapili tu, ambapo kila kituo itachezwa mechi mbili mbili. Yaani kila kundi zitachezwa mechi mbili mbili. Ina maana kwa hapa kwetu sisi tutaanza saa 8 na saa 10, na vituo vingine nadhani kuna muda ambao wamepangiwa kule, lakini katika kituo changu mimi ndio hiyo. Kikubwa zaidi niseme tu kwamba tunataka kuhamasisha soka la wanawake. Soka la wanawake, na sasa hivi tunavyoona kama ligi kuu inavyofanya vizuri, inavyopamba moto, timu zetu za taifa zinavyoenda kutuwakilisha mpaka kombe la dunia na mambo mengine. Kwa hiyo sasa hivi watu wameamka sana katika kukuza vipaji katika soka la wanawake. Na hasa si Temeke hapa hatupo nyuma. Ukija kuzungumza katika wilaya zote tano za mkoa wetu wa Dar es Salaam, wilaya ya Temeke ndio ina timu nyingi kuliko zingine zote. Kwa hiyo jumla kwamba tuna timu 9 katika wilaya yetu sisi, tuna timu 9 na zitakazoshiriki ligi ya mkoa wa Dar es Salaam ni timu 7. Ina maana ni 2 tu ambazo zitashiriki ligi ya wilaya, zingine zote zimequalify kwenda ya mkoa. Kwa hiyo ina maana kwamba tunataka tuhamasishe watu, wadau mbalimbali waje kuwekeza kwenye mpira wa soka la wanawake ili kusudi kuwapa moyo, tuwasupport na mambo mengine yafuate. Kwa sababu kuna hali ngumu sana wanacheza mpira katika mazingira magumu na kila kitu, lakini tuangalie jamii yote ili kuweza kuwasupport wakina dada. Wamekuwa nyuma, lakini ndo wao waliotupa hamasa kubwa katika soka la nini, kwa sababu wao ndo waliokuwa wa kwanza kuanza kucheza kombe la dunia kwa upande wa wanawake. Wao ndo walikuwa wanaongoza katika kufika robo finali katika mashindano ya wanawake. Wanaume walifuata. Ina maana kwamba kwa wanaume, ina maana kila baada ya miaka 10 au 20 ndio wanakuja kuambia bwana, kwa mwaka fulani tulicheza robo finali au mwaka fulani tulicheza nusu finali. Lakini muendelezo kwa timu za wanawake ni muda mfupi, akikosa mwaka mmoja, miaka miwili unaofuata wanafanya vizuri. Na hata ukija kuzingatia katika idadi ya soka la wanawake kwa timu za kike hizi, tunasema kwamba wachezaji walio wengi sasa hivi tunapozungumzia karibuni wachezaji wanaochezea ligi ya tuseme waliokwenda kucheza Ulaya na sehemu zingine ya Afrika na nini na nini, wanafika 17. 17 ambao tukiita timu yetu ya taifa ina maana kwamba tayari tunaweza tukapata na reserve na tukaweza tukafanya vizuri, kwa sababu kama watu wanacheza mpaka Uingereza, Mexico, wanacheza wengine Hispania na Marekani, Uturuki, wanacheza mpaka ligi ya Arabuni, ambao kama tuna huyu Clara Luvanga ambaye anacheza timu moja na Ronaldo. Of course tumefika mbali. Kikubwa zaidi ni kwamba tuangalie kuna fursa timu za wanawake. Kwa hiyo wawekezaji waje wengi.
Kuna hawa kina Opa Clement,
Opa Clement naye sasa hivi, Aisha Masaka yuko Uingereza.
Aisha Masaka
Wako wengi tu na kina wengine kina Aisha na mambo mengine. Kwa hiyo
na walio wengi wamepitia katika mikono yako bila shaka.
of course asilimia kubwa wengine wamepita katika mikononi mwangu. Nimedili nao sana. Huyu unaweza kusema kama ni mwaka 18 na 19. Hasa nimekaa nao sana, lakini nilikuwa niko pamoja, maana tulikuwa tunachochea huu mpira wa soka la wanawake tukiwa na sasa hivi mwenzangu ndo ni katibu, anakaimu katibu wa chama cha mpira wa miguu taifa TFF, Oscar Milambo. Naye katika kuchochea hili soka la wanawake naye ameweza, kwa sababu naye wakati alikuwa anafundisha Makongo alikuwa anajitahidi kuwakusanya watoto kutoka mikoa mbalimbali kuwaleta hapa na Kuwapa fursa ya masomo na kuweza kucheza, ambao wao tutakuja kuangalia zaidi wakina tunamuita Kuchini Stumai, naye Opa Clement alisomea Makongo na wengine wengi wali nani kule. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba naye ni kichocheo, kwa sababu naye ni katibu sasa hivi, ni katibu, ana act kama katibu wa soka, nani, kwa katibu wa soka mpira wa miguu taifa, basi atalitupia jicho la pekee kwa timu za kike. Lakini sio yeye tu, hata na wadau wengine, wafanyabiashara, wawekezaji waje kuwekeza kama walivyokuwa wanawekeza kwenye timu za Simba, Yanga na timu zingine. Lakini kwa wanawake nao tufanye hivyo. Lakini katika timu za wanawake unakuta wakati mwingine wamekuja kuwekeza labda Simba, kuna baadhi wengine wamewekeza Yanga. Basi na timu kuna zingine tuweze kupata wawekezaji na kuzisaidia vyama vyetu vya wilaya ili kusudi soka lionekane bora. Ni hayo
Kwa sababu soka la wanawake sasa hivi limekuwa, basi hata wadhamini nao basi wajitahidi kusogea, yani uweze kukua zaidi mchezo wa soka la wanawake.
Ndio haswa nachotaka nachozungumzia hicho. Na labda niwasifu ni kwamba wanahabari, kama mtakuwa mnatoa hivi na kuhamasisha watu, nyinyi ndio unajua ndio chachu kubwa sana ya kuweza kukuza soka lile. Na mlitangaza sana hii soka la wanawake pamoja na mpaka tumefikia hapa, lakini hatuwezi kwamba kwenda kama kukimbia gizani. Mwanga wa kutufanya watu tuonekane ni nyinyi wanahabari. Kwa hiyo sasa tunachotaka kusema tu kwamba msivunjike moyo. Najua mpati chochote, mnajitolea kwa sababu kama mmependa tukufanya hivyo, kulitangaza soka la wanawake kwa mabalozi wetu. Mimi napenda kwamba waandishi wa habari, hasa nyinyi wa Temeke, naomba sana mwe mabalozi wetu katika kutangaza hili soka la wanawake na kuhamasisha wazazi wengine kwa ajili ya kuona kwamba hii ni fursa kwa ajili ya. Lakini hapa ninavyosema kwamba hivi karibuni baada ya kumaliza hii tutakuja kuanza na kuibua vipaji kwa timu za kike chini ya miaka 13. Tutaibua vipaji hivyo ambayo tayari tumeshapata nani hiyo, tumeshashushiwa hiyo kazi kutoka TFF. Waliitwa mwenyekiti wangu wa soka la wanawake wilaya ya Temeke, nani Claudia Mesh, ambaye alishaenda kupata maelekezo kule na kwamba hiyo kazi ianze mara moja kwa ajili ya kupata reserve za timu za taifa. Tunataka kutengeneza timu zingine za taifa. Kwa hiyo ina maana kwamba tutaanza kupita mashuleni ambao ndio wanapatikana wa miaka hiyo. Baada ya kumaliza hii ligi tutaanza kuzunguka mashuleni kwa ajili ya kutafuta vipaji hivyo ili kuja kutengeneza timu ya taifa iliyo bora zaidi.
Sisi tumeamua kukufuata wewe na kukuulizia baadhi ya mambo kuhusu soka la wanawake kwa sababu si kuwa tu katibu wa soka la wanawake, bali ni mkongwe katika tasnia ya michezo na ni mtu ambaye miaka mingi sana upo na vijana under 15, upo na wachezaji hawa wa kiume kwenye soka la wanaume na dada zetu hawa. Ni muda mwingi sana tumeweza kukuona ukiwa katika michezo hii. Kwa hiyo tunahitaji experience yako ya mashindano haya kuweza kujua kwamba hawa wanaokwama kuto kucheza mpira kwa wapanda dada zetu na wanahitaji kuingia kwenye mchezo wa mpira miguu, wa kucheza mpira miguu, wapi wafanye, yani wafanye namna gani ili waweze kuingia au watumie njia ipi waweze kuja kujiunga na kucheza mpira.
Ni kweli kwamba katika hizi imani ambazo watu wengi wameziweka katika vichwa vyao kwamba mpira wa miguu unachezwa na wanaume tu, kwamba wanawake hawa wanacheza michezo mingine kama netball, basket na masuala mengine mengi. Japokuwa kwamba basket wanacheza wanawake, wanacheza na wanaume. Lakini na siku hizi kuna netball wanacheza wanawake, wanacheza na wanaume. Na katika mpira huu wa miguu wanacheza, sisi kwamba Afrika tumechelewa, lakini wenzetu Ulaya walikuwa wanacheza wanawake toka muda mrefu. Kikubwa zaidi ni kwamba katika tasnia hii wengi, labda niseme tu kwamba wamepata fursa. Nilikuwa na wachezaji mimi ambao ni watu wa sehemu mbalimbali ambao nilikuwa nafundisha kupata, wamekuja hapa wamepata fursa, tukatafutia shule katika chama chetu, tumetafutia shule, wamesoma, wamemaliza. Lakini kupitia huo mpira wa soka, huo mpira wa miguu wanawake, leo hii wamepata ajira jeshini. Kuna wachezaji kadhaa ambao walicheza ligi hapa ya Temeke na kuiwakilisha Temeke katika mashindano ya kimataifa ya taifa, ambayo kwa ujumla tuseme katika mashindano ya Airtel Rising Star, Temeke ndio imekuwa kinara kwa taifa zima. Na maana taifa zima, na maana Tanzania bara na visiwani, kwa kuongoza kuchukua miaka mitatu mfululizo kwa mashindano ya Airtel Rising Star. Hata alipokuja kusitishwa, ina maana kwamba mpaka sasa hivi hata kama akianza tena bingwa mtetezi atakuwa ni wilaya ya Temeke, kwa sababu tumeshaweza kuchukua mara tatu mfululizo. Kwa Airtel Rising Star kwa wanaume tumechukua mara moja, lakini wakati huo ndio nilikuwa naongoza ile timu ya wanaume kipindi hicho, lakini baadaye ndio wakanihamishia kwenye timu ya wanawake, ndio tulikuwa tumeendelea na hatimaye kuweza kufanikiwa. Na hata hivyo ile ambao ile tulivyoangalia vipaji vyao ikatengenezwa timu ya Airtel Rising Star ya taifa ambao nadhani nakumbuka mwaka huu ilikuwa ni mwaka 2000 na kama na 16 au 10 kati ya 16 ya 16 15 walipata nafasi ya kwenda Nigeria kufanya mashindano yale na tukafanikiwa kutoa ubingwa.
Tukafanikiwa kutoa ubingwa wa Afrika katika nchi 16 zilizoshiriki mashindano yale. Si Tanzania tuliweza kufanikiwa, ambao walikuwepo wakina Najiat Abasi, wakina Sherida na wachezaji wengine mbalimbali, wakina Stumai, naona wakina Opa Clement, wakina ndio hao waliweza kuleta ile kombe. Lakini mwaka huo ndio waliofanya vizuri, wakati dada zao wanafanya vizuri na wanaume walifanya vizuri, ambao tunapata kina Jobu wa leo hii ndio tunaona wanatamba katika timu za Yanga, wakina Makalani, wakina huyu Kibabage,
Kina Kevin John.
Kevin John of course alikuja baadaye, lakini Kevin Nation yule ndo alikuwa nani, wakina Mkomola, wakina Saidi Ronaldo ambaye tunamuita Saidi Musa na baadhi ya wengine wengi. Ndio hiyo kutokana kupitia kukuza vipaji hivyo ndio tumeipata timu ya taifa iliyo bora, lakini mpaka leo hii bado wanawika katika timu hizo na kiwa katika chati zao kubwa sana, na wakatimaye kama hivi Jobu kuwa hata kuwa nahodha katika timu ya Yanga anaweza kama msaidizi na mambo mengine. Tuangalie tu kwamba Temeke ndio kitovu cha soka la wanawake. Japokuwa Kinondoni ndio walikuwa waasisi. Kinondoni ni waasisi, lakini Temeke ndio kitovu. Kwa nini? Kwa sababu wachezaji wengi walikuwa wanaenda kushiriki ligi ya Kinondoni walikuwa wanatoka Temeke. Kwa sababu kulikuwa bado hatujapata mwamko kwamba kucheza ligi, lakini Temeke nani Kinondoni waliwahi wadau kuanzisha ligi ya kule. Kwa hiyo wengi walikuwa wanatoka huku Temeke kwenda kule, lakini baadaye na sisi tulipokuja kukaa sawa, wale wachezaji wetu ndio wakarudi huku kuja kuweza kucheza kwao, na ndio maana nilipelekea kwamba kupata vikombe hivyo mfululizo. Niseme tu kwamba nitoe rai kwamba sasa hivi inalipa, mpira unalipa. Wengi wamesoma, walisema kwamba unaweza ukasoma lakini usinani, lakini tutazungumzia kama kina Janet Christopher huyu ambaye anamuita Pangamwene. Yule of course nilimchukua toka Ifakara, sasa Ifakara Sanje kule akiwa darasa la 6 tukamleta hapa. Lakini wakasema kwamba ukiwa unacheza mpira alafu huwezi kusoma. Hivi ninavyozungumza na degree, kamaliza chuo cha uhasibu pale na leo hii yuko JKT. Lakini na wengine wengi wamepata ajira kule, wengine mapolisi, wengine nini, kupitia mpira miguu. Lazima kama lao asingekuwa anacheza hivyo, huenda sasa wangekuwa wanacheza vigodoro. Ninavyozungumza. Lakini kikubwa zaidi wazazi na wengine wanani, wahamasisheni watu waje.
Tukushukuru kwa ushiriki wako na taarifa kiufupi tulioipata kutoka kwako. Tunakushukuru sana na ni taarifa muhimu. Nadhani kwa watazamaji wameweza kuona na wameweza kuelewa na wanajua sasa kama tunaweza kuingia kwenye mpira wa miguu basi ni rahisi sana kwenda kucheza na kuweza kufanikiwa, kwa sababu wenzetu wanafanikiwa kupita njia hiyo hiyo na wamepita njia hiyo wameweza kufanikiwa. Kwa hiyo ni rahisi kuja kufanikiwa na kuingia kucheza mpira.
Nashukuru sana.
Asante sana.